Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, leo tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na MOJAY. MOJAY bana amesema kwamba this time sasa Gigy Money alikofikia ni kwenda kumchukulia hatua kali sana. Anakuambia kwamba amevumilia sana, lakini this time Gigy Money amevuka mipaka na anasema kwamba anaenda kumchukulia hatua, anaenda kumshtaki kabisa. Amesema kwamba hawezi kukaa kimya tena. Anaweza akamchukulia hatua ya kisheria au akamchukulia hatua ya kumpiga au akamchukulia hatua yoyote, kwa sababu huyu ni mwanaume ambaye kazaa naye. Na Gigy Money anamwambia kwamba kuna ile style ambayo MOJAY huwa anaipenda, anachukua mtu si anaweka wapi wapi, alafu anaanza kufanya manenyaje mamizagamuo. Kwa hiyo anamwambia kwamba ile style lazima mwanamke apate mimba. Gigy Money huyo nasema kwamba hiyo style ndio imekuponza kwa sababu ulijua kabisa lazima mimba itatokea. Ulitegemea ukinifanyia style hiyo tutapata maembe, tutazaa, tutapata mananasi, tutapata maparachichi. Hapana, lazima mimba ingetokea, na ndio hiyo sasa inakufanya ujute kuzaa na mimi, na unajuta kweli kweli. Watu wengi wanasema kwamba kikweli kuzaa na mwanamke kama Gigy Money ni kujuta, kwa sababu kwa jinsi vitu ambavyo alikuwa anaviongea, anavyokufanyia, akiingia live anakutukana, anafanya nini, sasa hivi anamdhalilisha kweli kweli. MOJAY bana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameamua kusema kwamba safari hii nachukua hatua sasa. Safari hii naenda kuchukua hatua, naona sasa umevuka mipaka. This time MOJAY anasema raundi hii anachukua hatua. Hatua ipi? Mimi na wewe hatujui, lakini inaonekana kabisa kwa yale matusi ambayo anapata kutoka kwa Gigy Money yanamkera sana, yanamuumiza sana. Kwa hiyo amesema kwamba ni bora achukue hatua, afanye maamuzi mazito ambayo huenda ikawa ni fundisho kwa Gigy Money. Huenda ikawa haja kuwa ni kitu ambacho Gigy Money hatakuja kusahau katika maisha yake yote. Baada ya kuwa Gigy Money anamtukana, anamdhalilisha kiasi hiko, amesema kwamba this time nachukua hatua. Anasema huyu naye asitake kushindana na mwanamke, apige kimya na hizo hatua azichukue kimya kimya. Akitaka kutangaza kuchukua hatua, Gigy Money ni kichwa kingine. Yaani Gigy ni kujutia kwa nini ulizaa na mwanamke kama huyu. Kifupi ni kwamba MOJAY, wewe endelea na mambo yako mengine. Huu ni mwezi mtukufu, ni mwezi Ramadhani. Inabidi ufocus tu kumwomba Allah, na kama unawajibika kulea mtoto fanya hivyo. Lakini Gigy Money anakuambia kwamba mwanamume huyu hatoi pesa na uweze kumsifia kwamba eti analea mtoto. Yule mtoto Gigy Money anamlea yeye mwenyewe, anapambana kila kitu yeye mwenyewe, na yule mwanaume hahusiki kwa chochote. Kwa hiyo sasa anakuambia hanitishi wala hanisumbui kwa lolote. Wanasema kwamba kama utachukua hatua ya kumpiga mimba nyingine hapo sawa, sababu ashasema anataka mtoto na habadilishi baba. Okay, anasema kwamba amesema kwamba anataka mtoto. Yeah, of course Gigy Money akasema kwamba sivyo, anataka mtoto, anataka kuzaa mtoto mwingine na hataki kubadilisha baba, hataki kuzaa na mwanaume mwingine, anataka kuzaa na mwanaume yule yule ambaye alizaa naye. Kwa maana yake utakutana nacho tena mzee baba. Kwa hiyo kama unaendaga bado una tamaa za kwenda kumzagamua Gigy Money, basi utakuja ukutane na changamoto kama hizi. Utazaa mtoto mwingine tena na bado utakutana na mabaraa zaidi ya hichi baraa. Kwa hiyo utakuwa utafikisha watoto wawili na mwanamke atakuwa ni zaidi ya nyati. Wanasema kwamba atachukuaje hatua? Anatuchanganya bana, atuambie anachukua hatua gani ili tuweze kujua tunamsaidiaje na sisi walimwengu. Ila kuchukua tu hatua bila kuona hatua ipi ambayo unachukua, basi hapo unakuwa unatupiga za uso. Wanasema kwamba mwamba kapanguka paka typing error eti na chu, yani na bado mambo ni magumu kwake. Yule ndo Gigy Money official Gigy Mapesa. Wanasema huyu ni mpuzi tu. Wanasema kwamba nenda lakini utadaiwa school fees huko huko, shauri yako. Gigy ni kichwa kingine. Ukienda kuchukua hatua lazima ukadaiwe school fees, kwa sababu inasemekana haulipi ada yoyote ya mtoto, na Gigy ndo ana struggle kuhakikisha mtoto anasoma, anaishi vizuri. Wasema yeye naye achukue hatua gani ya kumzalisha mtoto mwingine Gigy, au hatua gani ya kumfanya Gigy Money. Gigy Money yule ashashindikana, watu wote tunamuogopa, alafu wewe unasema unamchukulia hatua kwa ipi? Hatua gani ya kumtisha Gigy Money? Usema wao ndio wanamchokoza Gigy. Mkewe kasema ametumwa na familia, sasa kwa nini amtume Gigy? Tuko pamoja mpaka hiyo hatua ichukuliwe. Gigy kama mandonga, ukimpiga kama akakupiga na akikupiga kama vile akakupiga. Yani kifupi ni kwamba ni vita, ni vita mra. Wasikamba MOJAY hapo anashangilia kimoyomoyo, ila ndo basi tena hawezi kukubali kiwazwazi wakati kaoa.
Ringa baba, kupendwa na ex la sana bwana, sikwambie mtu hivi. Unafikiri Gigy Money ndo angekuwa anabembelezwa hivi, si insta nzima ingemsonga Mojay, lakini mwanamke akihitaji lake anaweza zuia hata jua lisitoke mpaka amzalie mtoto mwingine. Pambana mzee baba, inawezekana. Wasema Gigi ni kiboko, kamvuruga Mo mpaka kasahau spelling za kuchukua. Wasema hadi anakosea kuandika, maskini wa Mungu. Chezea Gigi wewe. Anyway, myamalize tu maana hatua unayochukua ni second babe. Maana hakuna hatua nyingine zaidi ya kumzalisha mtoto mwingine. Wasema ameungana Gigi, andaa jeshi na wewe. Wasema kwamba Mojay mnamwanza wenyewe alafu mnajifanya mnachukua hatua. Jitulize kaka, mlichokitaka mmekipata. Mwacheni dada wa watu anatafuta pesa zake kwa amani. Matumizi hamtoi kuto kumwongelea na huyo mkeo mkosa nyama. Unasema dada unataka kiki, kiki ni Gigi. Hope umekipata ulichokuwa unakitaka. Kaa kwa kutulia dada, na bado endelea kumzoea, utakutana nacho kingine ambacho ni kikubwa zaidi ya hiki. Wasema acha kwanza ni mikaribu nikojoe. Leo Gigi anawanyosha kweli kweli. Wasema kwamba kuhusu Wasema wala wafanya masiala nini? Gigi ni kiki, si wametaka show nao kawapa show bana, mpaka kukojoa kwenye makopo sio mchezo. Huu mchezo bana, hatujui hasila. Jamani, chezea maisha wewe. Usimwekee maneno mdomoni bana. Amesema anachukua hatua. Wanasema kwamba jeshi la mtu mmoja Gigy Money, wao wameungana mtu na mkewe, lakini bado tu anawakalisha. Gigi ni habari, chezea kupaniki wewe hadi typing hela. Gigi ni Gigi tu, Gigi ni kiki mjini. Wanaume wanapenda kukimbilia hatua nyie. Sasa mwanaume gani unakimbilia hatua wakati huyo ni mzazi mwenzio tu na mmudu? Wanasema kwamba yani umchokoze wewe halafu eti uchukue hatua tena wewe. Huyo ndo Gigi bana, hatari. Kawapelekea moto mpaka mmeomba po wenyewe. Wasema Gigi kasema asichukue hatua, achukue mbio. Wasema kwamba mchukua hatua, tunataka tukuone hatua. Yeye wamemchokoza wao, pambano liendelea, hatutaki mtu kupoa. Gigi wapelekee moto, wameshalegea hawa. Mpaka sasa Gigi unaongoza goli 10, Mojay na mkewe bado wanatafuta jamani, dakika ya 27 kipindi cha kwanza. Wasi kwamba achukue tu hatua jamani, mademu ni gharama. Chukua tu hatua, ukichukua mademu ni gharama mzee baba. Jichukue tu hatua, maisha yaendelee kama kawaida, kama kawa. Jamani, mambo ni moto, mambo ni fire. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini tutapita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasusimi.